Uhali gani mtazamaji wangu wa Swahili Media, maisha yanakwendaje pande hizo? Vipi kuhusu mishe za kutafuta ugali? Si unajua kila mtu ana mishemishe zake, lakini kwa upande wangu mimi ndo uwanja wangu bwana. Nikujuze mambo mengi ambayo labda ulikuwa hujui au unayajua lakini si deep kama vile ambavyo nitakujuza mimi hapa hapa kupitia ndani ya channel yako pendwa kabisa ya Swahili Media. Jina langu naitwa Nizia Morris, nikuombe tu ungana nami mwanzo mpaka mwisho, lakini mwisho kabisa wa video hii usisahau kushare, kulike na kuacha maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment. Haya bwana, sasa ni aje wale wadau wa michezo, mpo? Tuko pamoja kweli? Sauti inatosha au niongeze tena? Leo nimekuletea list ya wachezaji 10 ambao walitamani sana kujiunga na klabu ya Simba lakini ikashindikana. Yamkini mpaka nao bado wana dream kujiunga na klabu hiyo kubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Ukizungumzia Afrika Mashariki ni klabu ambayo ina mashabiki wengi of course, na kila mtu anakubaliana na hilo. Na ndani ya Tanzania ni klabu ambayo inavunja rekodi mara nyingi kwa kujaza uwanja pale uwanja wa Taifa, hasa wakiwa na mechi kubwa kubwa hata ndogo pia. Mashabiki wengi hujitokeza kwa ajili ya kuisapoti timu hiyo. Ni timu ambayo inaongoza kwa mashabiki ise. Hivyo watu wengi, wachezaji wengi wa Tanzania hata wa nje pia wanakuwa wana ndoto za kuichezea klabu hiyo ambayo wanajua kabisa watajizolea sifa na umaarufu mkubwa ndani ya muda mfupi tu, hasa kwa yule atakayeonyesha kipaji kikubwa na chenye kiwango chake. Sasa leo nataka nikupe majina ya watu hao ambao walitamani kujiunga na Simba lakini ikashindikana, na wako vilabu vingine right now wakiendelea na mishe zao za mpira. Kama unavyojua, imekuwa ni kawaida sana kwa wachezaji kuhusishwa kujiunga na Simba au Yanga. Sasa leo naomba tuangazie tu wale wachezaji waliohusishwa kujiunga na klabu ya Simba. Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa wakihusishwa na tetesi kibao za kuwataka nyota kadhaa wa ndani na nje ya Tanzania. Leo nimekuandalia video hii wafahamu baadhi ya wachezaji waliowahi kuwindwa na Simba lakini ikashindikana kutokana na sababu kama maslahi, umri, mipango ya mwalimu au dau la usajili, mishahara, vitu kama hivyo, mambo mengi mengi. Tuanze na namba 10 then tutakuja mpaka namba 1. Namba 10 katika listi yangu ni Haron Shakava. Mlinzi huyu wa kimataifa kutoka Kenya ana umri wa miaka 26, amezaliwa Disemba 27 mwaka 1993. Msimu uliopita wa mwaka 2018-2019 amekipiga kunako klabu ya Gor Mahia. Shakava alicheza kwa kiwango kikubwa, akaaminiwa na kupewa kitambaa cha unahodha. Baada ya msimu kuisha, timu kibao zilihusishwa na kuhitaji huduma ya beki huyo, lakini kwake yeye Shakava alivutiwa sana na kujiunga na wekundu wa Msimbazi. Ndoto za Shakava kuvaa jezi ya Simba kwa msimu 2019-2020 zilizimwa kama mshumaa baada ya Simba kuwasajili beki wa kati kama Tyron da Silva na Gerson Fraga. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2019, Nkana Red Devils kutoka Zambia wakafanikiwa kuinasa saini ya beki huyo na mpaka sasa anachezea huko Nkana Red Devils kutokea Zambia. Okay, mchezaji mwingine katika listi yangu namba 9 anafahamika kwa jina la Musa Mohamed Mayeko. Mlinzi huyu wa kimataifa kutokea Kenya ana umri wa miaka 28, amezaliwa Juni 6 mwaka 1991. Msimu uliopita mchezaji huyu amekipiga kunako klabu ya Nkana FC. Baada ya msimu kumalizika akawa amemaliza mkataba na wekundu hao wa Zambia. Baada ya kufuatwa na mabosi hao wa Zambia akawaambia wampe muda kwanza kabla ya kusaini mkataba mwingine. Mayeko amewahi kiri kuwakaribisha Simba mezani na nukuu, "Ikiwa Simba wanahitaji huduma yangu na wakaribisha mezani. Ni moja ya ndoto yangu kucheza soka katika ardhi ya Tanzania." Baada ya Mayeko kuona dili la kujiunga Simba halina uelekeo mzuri, basi akaamua kurudi mezani kwa mabosi wa Nkana na kuongeza mkataba wa miaka 2 na mpaka sasa yuko huko akiendelea kutumika ndani ya Nkana FC. Okay, namba 8 ni Jacques Tuyisenge. Mshambuliaji huyu raia wa Rwanda ana umri wa miaka 28, amezaliwa Septemba 22 mwaka 1991. Msimu uliopita mchezaji huyu amekipiga kunako klabu ya Gor Mahia. Tuyisenge anayesifika kuunda pacha nzuri ya ushambuliaji na Meddie Kagere alitamani sana kujiunga na Simba. Maelewano yalikwenda sawa, Tuyisenge akatua katika ardhi ya Tanzania ili kumalizana na Simba Sports Club, lakini usajili huo haukufanikiwa kutokana na Tuyisenge na meneja wake kutaka dau kubwa zaidi la usajili ambalo Simba kama Simba hawakukubaliana nalo.
Inaelezwa pia mshahara ambao Tuyisenge alihitaji ulikuwa ni pasua kichwa, ise mkubwa sana. Simba wakachana naye mazima kabisa. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2019, Tuyisenge akatua katika klabu ya Petro Luanda ya nchini Angola. Huenda wenyewe walifanikiwa dau hilo ambalo alilitaka. Habari ya Simba na Tuyisenge ikawa imeisha rasmi na Tuyisenge anaendelea na maisha yake huko nchini Angola. Katika listi yangu namba 7 ni Lamine Moro. Mlinzi huyu wa kimataifa kutokea Ghana ana umri wa miaka 25 na amezaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 1994. Bado kijana mdogo tu. Msimu uliopita mchezaji huyu amekipiga kunako klabu ya Buildcon FC ya nchini Zambia. Lamine Moro aliwindwa na Simba Sports Club katika dirisha dogo la usajili, ambapo Simba ilimpa majaribio beki huyo katika michuano ya SportPesa Club. Mashabiki wengi walionekana kufurahishwa na uwezo wa beki huyo. Hali ikawa tofauti kwa kocha na viongozi wa timu hiyo. Ikumbukwe moja ya mkutano wa mwekezaji Mo Dewji na waandishi wa habari alisema hajafurahishwa na hali ya wachezaji kuletwa ndani ya klabu kufanya majaribio. Mwekezaji huyo alipendelea klabu isajili wachezaji ambao watakuwa na uhakika nao. Kufuatia hatua hiyo, Lamine Moro na wachezaji wengine walikuja kufanya majaribio ndani ya Simba wakafungiwa vioo rasmi, hivyo kurudi walikotoka. Namba 6 ni Francis Kahata Nyambura. Najua wengi mnashangaa kusikia jina la Francis Kahata Nyambura. Yeah, kiungo huyo hapo awali alitamani kujiunga na Simba lakini ikashindikana. Kahata ana umri wa miaka 27, amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 1992. Sasa sikia ishu hii ya Kahata kushindikana kujiunga na Simba ilikuwa hivi. Baada ya kumalizika kwa msimu wa 2017-2018, klabu ya Simba ilihitaji huduma ya Meddie Kagere pamoja na Francis Kahata. Gor Mahia hawakuwa tayari kuachia wawili hao kwa pamoja. Simba ilivutiwa na Kahata pamoja na Kagere ya baada ya viwango vya usafi vilivyoonyeshwa kwenye michuano ya SportPesa. Kahata pia alitamani sana kujiunga na wekundu wao wa Msimbazi kama ilivyokuwa kwa Kagere, lakini bahati mbaya haikuwa hivyo. Kuelekea msimu wa 2019-2020, Kahata akatimiza ndoto yake ya kucheza soka nchini Tanzania, hasa katika klabu anayovutiwa nayo zaidi. Okay, namba 5 ni Gadiel Michael Kamagi. Beki huyu wa zamani wa Azam na Yanga ana umri wa miaka 23 tu. Young amezaliwa tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 1996. Amezitumikia Azam na Yanga kwa ubora wa hali ya juu. Kabla ya kujiunga na Yanga, Gadiel alikuwa anavutiwa na uhamisho wa kuelekea Simba, lakini meneja wake alipendelea zaidi kuona mteja wake anatua Jangwani. Ndoto ya meneja wake ikatimia, matamanio ya Gadiel yakazimwa na usajili wake ndani ya Yanga. Baada ya mkataba wake kumalizika Yanga, Gadiel alitimiza ndoto yake ya kuchezea Simba. Usajili wa Gadiel Simba umekamilika kimafia sana. Inasemekana Gadiel safari hii hakumshirikisha meneja wake katika usajili wake na wa kutimkia Simba, hivyo akaamua kufuata zaidi ndoto zake kuliko kumsikiliza meneja wake. Huyu hatimaye ndoto yake ikatimia, okay? Namba 4 ni Simon Happy God Msuva. Winga huyu anayesifika kwa spidi kali na umaridadi wake wa kufumania nyavu awapo uwanjani. Ana umri wa miaka 25, amezaliwa tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka 1993. Kabla ya kujiunga na Difaa El Jadida ya nchini Morocco, alitumikia Yanga kwa ubora wa hali ya juu sana. Swala la Msuva kujiunga na Simba akitokea Yanga lilikuwa gumu sana, pengine tuseme lisingewezekana labda kabisa kwa kipindi kile. Simba wakazichanga karata ili kumpata Msuva, mchezo mzima ukawa hivi. Klabu ya Bidvest Wits kutoka Afrika Kusini wakaiwinda saini ya Simon Msuva. Swala likawa baada ya Msuva kujiunga na timu hiyo wangefanya kupeana wachezaji kwa mkopo, ambapo Simba ilikuwa tayari kumtoa kiungo Jonas Mkude ili kupata huduma ya Simon Msuva. Baada ya Yanga kushtukia swala hilo, wakazima rasmi uhamisho Msuva kujiunga na klabu hiyo ya Afrika Kusini huko, okay? Namba 3 ni Lazarus Kambole. Mshambuliaji huyu raia wa Zambia ana umri wa miaka 25, amezaliwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 1994. Kambole anayecheza vyema nafasi ya winga wa kushoto, mshambuliaji wa kati pamoja na winga wa kulia. Msimu uliopita Kambole alikipiga katika klabu ya Zesco United kwa mafanikio makubwa tu. Baada ya msimu kumalizika, Kambole alimaliza mkataba na klabu hiyo yenye maskani yake nchini Zambia. Timu kibao kutoka Afrika ziliwania saini yake. Kambole alivutiwa sana na Simba Sports Club, lakini ndoto yake ikazimwa na Kaizer Chiefs baada ya kupokea ofa nono kutoka Miamba hiyo ya Afrika Kusini almaarufu kama Amakhosi. Okay? Namba 2 ni Yannick Bangala Litombo. Beki huyu kisiki kutokea nchini Kongo anakipiga katika klabu ya AS Vita. Ana umri wa miaka 25, amezaliwa tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 1994. Litombo anacheza vyema nafasi ya beki wa kati na kiungo mkabaji. Amechezea AS Vita tangu Januari 2017. Sasa baada ya tetesi za Bangala kuhitajiwa na Simba, alikiri kufurahia sana uvumi huo. Na nukuu, "Simba ni timu nzuri, napenda sana umoja wao hasa wanapokuwa wanacheza nyumbani. Kama watahitaji huduma yangu mimi nipo tayari." Dili la Bangala kujiunga na Simba lilikuwa baada ya AS Vita kutaka kumuuza beki huyo kwa dau la shilingi milioni 507. Kufuatia hatua hiyo, Simba wakampotezea beki huyo kisiki kutokea nchini Kongo. Okay, sasa namba 1 katika listi yangu ni Walter Bwalya. Mshambuliaji huyu raia wa Zambia ana umri wa miaka 24, amezaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 1995. Bwalya anayecheza vyema nafasi ya mshambuliaji wa kati alihusishwa mara nyingi kujiunga na Simba. Bwalya alivutiwa zaidi na vitu viwili ndani ya wekundu wa Msimbazi. Moja, kutokana na aina ya uchezaji wao. Mbili, kutokana na hamasa ya mashabiki wa Simba ndani na nje ya uwanja. Bwalya alishindwa kujiunga na Simba kutokana na Simba kumpotezea mchezaji huyo. Tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2019, Bwalya alijiunga rasmi na El Gouna kwa mkataba wa miaka 3. Haya bwana, sauti inatosha au niongeze tena? Vipi, nirudie tena? Hiyo ndio list kamili ya watu 10 ambao walitamani kujiunga na Simba lakini wengine wakashindikana, japokuwa kuna wachache ambao dream zao zikafanikiwa. Ni mchezaji gani ambaye unamkubali zaidi na unatamani kumuona akikipiga ndani ya klabu ya Simba? Hapa naongea na mashabiki wa klabu ya Simba. Najua Simba ni klabu yenye mashabiki wengi zaidi, lakini hata kama wewe ni klabu, ni shabiki wa klabu nyingine pia unaweza kutoa maoni yako, au sio? Mimi jina langu naitwa Nezia Morris, niseme asante kwa time yako, lakini usisite kuungana nasi kila siku ndani ya chaneli hii kwa ajili ya kukujuza pia vitu vingine vizuri. Usisahau kushare, kulike na kucomment na kusubscribe channel hii ili uwe mmoja wa wanafamilia wa Swahili Media. Asante.